Hebu tumsikie makamu wa pili wa rais na waziri mkuu mstaafu Mzee Cleopa David Msuya.
Basi vitu hivi Mwalimu was very good, akasema tusahihishe. I think tume make a mistake huku ambapo tumeliaise na big plantation owners sawa, huku ambapo tumejaribu wenyewe kusukuma watu, it's not working. Watu wa enthusiasm na nini na nini wametesa watu kweli. Kwa hiyo nikawa kazi moja yangu mimi hasa wakati nikiwa katika hiyo wizara ya Lands and Settlement ilikuwa kusahihisha makosa na kuanza kutazama vijiji in a natural sense. Kwa hiyo kwa mfano maeneo kama ya kaskazini huko Kilimanjaro ilijengwa hoja na viongozi wa kule watano pamoja na wananchi kwamba kwetu kwa sababu ya concentration ya population huna haja kuhamisha watu, chora mstari, watu walioko katika eneo fulani ni kijiji. Kwa mfano kijiji changu mimi Chomvu, hatuhamishwa mtu, ni watu walitazama kwamba tukikata mpaka ukapita kule wanakuwa na namba ya watu fulani, mnakaa hapo. Na hiyo ndio ilitumika sehemu nafikiri kama za huko Rungwe na huko Bukoba na kwingine kwingine namna hiyo. Sasa tukaenda hivyo, baadaye nikahamishwa kwenye wizara ya mipango. Sasa wakati nikiwa mipango kama katibu mkuu, ndio Mwalimu akatoka na azimio na TANU akatoka na azimio la Arusha. Nafikiri ilikuwa ni around 1967. Kwa hiyo tukapewa jukumu la kutengeneza mpango wa pili wa miaka 5 kutranslate hii philosophy ya azimio ambayo ina aspect mbalimbali, tuitie kwenye mpango ili raia wa Tanzania wote, Tanganyika wakati ule, waiadopt. Sasa kwenye sekta, kwa sababu ile azimio limeweka general principles tu, ilibidi zitengeneze sectoral policies. Kwa mfano kilimo, ilibidi katolewe kabuku ka kilimo ambao walisema watu wanaweza kukaa wakalima shamba vyao vile, au wakalima shamba yanaitwa block farms. Wewe unakuwa na tunapatana tunalima block moja au vitu vya namna ile. Cooperatives palikuwa na pressure ambao mwanzoni ilifutwa katika wale extreme watu walitaka vijiji, wakasema labda vijiji ndio cooperative. Tukapata lot of pressure kwamba unaforce watu kuingia kwenye cooperative. Cooperative voluntary. Pili, what right do you have? Mtu akiingia hapa atafanya aje kazi kama hataki kufanya kazi? Baadaye tukareverse, na ile ilikuwa kazi yangu mojawapo wakati nilikuwa prime minister mwaka 1981 82, kureverse hiyo, kuanzisha cooperatives ambazo zilifutwa na local government zilifutwa vile vile. Nasema hivi ili mwelewe kwamba hii kitu inaitwa Azimio la Arusha lina aspect mbili. Ilikuwa ni philosophy ya TANU na hasa Mwalimu kwamba tunataka kujenga nchi ya namna gani, lakini kwenye sekta mbalimbali kuna makosa mbalimbali yalikosewa, na vile vile ufafanuzi wa program za sekta mbalimbali ulikuwa haujakamilika na yameendelea kufafanuliwa as we went on. Kwa mfano elimu, kwa nasema ni wachache sana. Katika 5 year plan hiyo tulikuwa tuna work on, ndio kaja concept na serikali ikakubali ya UPE, Universal Primary Education, kila mtoto mpaka darasa la 4. Baada ya hapo wanaweza kupanda panda mpaka darasa la 7. Ndio lengo kubwa, national education. Wale watakaopita hapo ni wale tu ambao uchumi unawahitaji. Kwa hiyo palikuwa na a very strong manpower planning unit kusema uchumi unavyokuwa, tutahitaji waganga wa kiasi gani, tutahitaji mabwana shamba kiasi gani, Tutahitaji mainjinia kiasi gani, hao ndio waruhusiwe kwenda huko juu, au wengine ilikuwa plan hivyo. Concentration hiyo initial primary education na adult education, Mwalimu alitilia mkazo kwa wale ambao hawakuendelea na shule watoke nje wajue kusoma na kuandika na kuhesabu, lakini baadaye vile vile wajifunze mambo ya kilimo bora, kufuga bora, the kind of thing ambayo sasa hivi watu wanahangaika nayo huko. Kwa hiyo ilichukua muda kutafsiri hiyo. Kwa mfano ukichukua swala la viwanda, sisi wakati tunatoka na 5-year plan ile ya kwanza baada ya Azimio, tulishindwa kutoka na sekta ya viwanda kwa sababu kuna mambo mengi yalikuwa hajawa decided, ilibidi ije baadaye. Lakini baada ya kushauriana na chama na rais na nini, ikatoka kitu inaitwa Basic Industrial Strategy, ambayo ilifuata mwongozo uliotolewa na TANU chamani kwamba to process mazao yetu as far as possible. Kama ni korosho tubangue, kama ni katani tusiuze tu yale makamba, maana fiber, tutengeneze pamba na kamba na vitu vingine, kama carpets na vikorokoro vile. Kama ni nguo tusiuze tu mabales ya nguo tu, nani ya cotton baada ya ginnery tutengeneze nguo. Kwa hiyo tuanze process ya kufanya ile Basic Industrial Strategy. Haikukataza watu wa private. Kuna lugha iliyosema kwamba oh, Mwalimu alikataza. Hakukataza hivyo. Baadaye nilikuja kuacha hiyo period niliyokuwa waziri wa fedha na katibu mkuu, baadaye nilifanywa waziri wa fedha, baadaye nikapelekwa viwanda. Ingawa tulikuwa tunasukuma promotion ya viwanda, we never closed private. Nikupa mfano, kwa mfano nakumbuka around 1975 80 nilikuwa waziri wa viwanda. Wakati natoka pale katika viwanda vikubwa, serikali katika parastatal ilikuwa ni about 50% na private people walikuwa naona vingine kama 75, 50%, hivyo hivyo kila mahali. Na kwa sababu serikali haikuwa na fedha, investment nyingi tulikuwa na kwenda kwenye hizo naita export guarantee schemes, kuborrow mapesa huko nje, na ile ni expensive money. Tulikubaliana Mwalimu na yeye ajaribu kurestore confidence ya Wahindi na wale watu wengine ambao mostly walikuwa hapa Dar es Salaam na wengine Tanga na wengine Mwanza na Arusha kidogo. Mahali pengine hapakuwa na watu wengine. Akapita akasema, jamani, endeleeni, endeleeni, endeleeni. Kwa hiyo tukawa tunasukuma watu, na mimi nilipokuwa waziri wa viwanda kule ndani ya wizara tulikuwa na section zenye ku monitor sekta ya public sector maparastatal na section ina monitor private sector, twende parallel na tuna visit, tuna encourage go this way, go that way. Kule kama ni viwanda vikubwa ambao private hawezi kuingia, serikali nini inatangulia. Kwa mfano lile viwanda likubwa lile la Mogololo pale Mufindi, Southern Highlands Paper Mills, tumepanda miti mingi hekta na hekta. Tulifanya study na World Bank na watu wengi, ikasema hii miti iliyoko hapa inatosheleza kuanzisha kiwanda cha karatasi chenye kuzalisha karatasi tani karibu 60,000 kwa mwaka. Lakini amount of money involved, hamna mtu ambaye angekuwa tayari kuja kusema na invest hapo. Kwa hiyo serikali ilitangulia na tukawapa NDC Hiyo responsibility na mapesa mengi tulikopa World Bank, KfW ya Wajerumani, Waswidi waliweka mapesa pale, Wafini na serikali. Kwa ile liwanda lile ni labda kwa lugha ya kisiku hizi tungeita ni kiwanda cha kimkakati.
Wahenga walisema palipo na wazee pana neema. Hebu tumsikilize mwalimu wa waalimu wa Azimio la Arusha, Mama Gertrude Mongella.
Lingine ambalo nimelipitia ni lile Azimio la Arusha. Kama nadhani limeniathiri kwa kiasi fulani, kwa sababu wakati tunaingia chuo kikuu sisi ndio tulikuwa wanafunzi benchi ya Azimio la Arusha, ambao tulijifunza kwa undani juu ya ujamaa na kujitegemea. Na mimi kama mwalimu wa walimu tulijifunza zaidi jinsi tutakavyofundisha watakaokuwa walimu kufundisha Azimio la Arusha. Nashukuru kitu kimoja, wakati mwingine ukiona umesakiziwa jambo likubali. Nilipokuwa nimekwenda kufanya kazi chuo cha ualimu, chama cha TANU kilikuwa kimeanzisha mafunzo ya jioni. Sasa hapo Lumumba walipoleta barua hiyo ya kusema mtume mchague mwalimu atakayekuja kujifunza Azimio la Arusha, wale wa zamani nadhani ukoloni ulikuwa bado umo, wakasema pelekeni huyu mpya, huyu mgeni geni huyu, yani waona Azimio la Arusha siasa hizo, pelekeni hao wapya wapya hao wenye hamasa hao. Kwa hiyo nikawa nimesakiziwa masomo ya jioni ambayo niliona nayo ni faida kubwa, ndio nikajua Azimio la Arusha kwa ndani. Kulikuwa na mtu kama Gizi Mapunda na wengine ndio walikuwa wanafundisha Azimio la Arusha. Unamuona mtu mpaka jasho linamtoka anavyoeleza utu wa mtu. Kwa hiyo nikawa nimelifahamu Azimio la Arusha kwa maana hiyo, lakini kutokana pia na chuo, na nikawa nimelifahamu zaidi na kulifafanua kwa sababu niko mwalimu wa walimu ambao nilitegemea matokeo yake waende wakawafundishe wenzao ama watoto shuleni juu ya ujamaa na kujitegemea. Kwa kweli nitakuwa mnafiki nikisema silijui Azimio la Arusha, na nitakuwa mwongo nikisema nimeishasahau Azimio la Arusha na kusema silipendi Azimio la Arusha. Mimi Azimio la Arusha, ujamaa na kujitegemea, niliona umenigusa katika maisha yangu, lakini sijui tulaanike kwa sababu wale ambao tulipaswa tuwe wafia dini tufe kwa sababu Azimio la Arusha limetenguliwa ama sijui limefanywa fanywaje, lisiweze ujamaa na kujitegemea, falsafa ile ikae kama pembeni hivi. Tupo, nadhani tunapaswa kulaanika. Hivi kilitutuma nini kutoa azimio, kuona ujamaa na kujitegemea kama ni kitu hakina maana katika ulimwengu wa leo? Na leo mimi ninavyoangalia kila tatizo linalotupata, nikifungua ka kitabu kangu ka Azimio la Arusha nakuta majawabu yamo. Kwa mfano, hata nilipokuwa nafanya mambo ya Beijing, unakuta kuna vipengele kama hiki cha H kinasema lazima kuona kwamba serikali inatoa nafasi zilizo sawa kwa wote, wake kwa waume. Haikusema tu kwa wote, imetamka wazi, wake kwa waume, bila kujali rangi, kabila, dini au hali. Hili tu kilitekeleza, hili tu likitekelezwa, Lina dhambi gani?
Maoni haya yatawajia kila siku ya Alhamisi hapa hapa Historia Tanzania TV. Usikose kusubscribe, kukomenti na kulaiki.